Taarifa ambazo mtazitoa zitaisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba inapata taarifa sahihi na vile vile inapata taarifa zenye msingi wa mipango ya kuwaletea wananchi. Lakini jengine pia ni bila kusita, niwaombe sana sana sana, taarifa ambazo mtazitoa ziwe na uhakika na zenye usahihi wakati wa kuzitoa taarifa. Sina shaka na zaidi kwa gurupu hili ambalo tumelikutana nalo, taarifa tuna imani kwamba zitakuwa sahihi. Niombe sana ofisi shehia hii ya Kiomba Mvua, Bwana Sheha, pamoja na uongozi wako na wananchi wa hapa kuendelea kushirikiana na sisi ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kwa tafiti hii au kwa utafiti huu wa TASAF na tafiti nyingine zinazokuja.
Nyingi binadamu anakuwa anaona tabu labda kueleza ile hali halisi kwa hofu tu kwamba nikieleza mimi kesho nitayasikia kwa jirani, kwa nani, kitu ambacho pengine sio kizuri. Tunapenda tu kuwahakikishia kwamba vijana wetu ambao wanakusanya hizo taarifa ni watu ambao wamepata ujuzi wa kutosha katika ukusanyaji wa taarifa, na hivyo watachukua taarifa na matumizi yake itakuwa ni kuweza kujua tu ni namna gani wananchi wana changamoto ambazo wanazipitia katika maisha yao na namna gani serikali iweze kusaidia kwa njia iliyokuwa bora zaidi.
Mabadiliko yapo kwa sababu tulivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti. Mwanzo ilikuwa kidogo ugumu hata watoto wetu kwenda shule, ilikuwa ni vigumu kuwatolea zile gharama zao, lakini sasa hivi tangu tuingizwe kwenye huu mradi kidogo tunaona afadhali sana.
Ni washukuru wanakaya katika maeneo mengi tuliyokwenda mpaka sasa hatujapata changamoto ile ya mwanakaya kukataa, kwa sababu wengi nadhani wanaona mafanikio ya serikali yalivyo, wakiangalia yale kwa jumla na wanaangalia kwenye huu upande wa kaya maskini kwamba hata yale mafao ya kaya maskini yanavyopatikana kwamba sasa yameongezeka. Zamani walikuwa wanapewa kiasi fulani, baadaye kumekuja na vitu vingine. Kuna ile miradi ya wananchi wanaoitekeleza ambao pia mule nao kuna fedha maalum imetengwa kwa ajili ya kupewa. Kwa hiyo wito wangu sasa waendelee, wakati tunaelekea mwishoni, basi waendelee kutoa ushirikiano huu huu ambao wameonyesha, kuwapokea vijana wetu wanapokwenda katika maeneo, kujibu maswali kama wanavyoulizwa, majibu yenye usahihi, kwa sababu tunahitaji takwimu bora na sio bora takwimu.
Kwa upande wangu na walengwa tumefurahi sana kwa serikali inatujali, inawajali walengwa kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na Rais wa Muungano kuzidi kuona kuondosha changamoto za walengwa waliokuwa masikini.